Majina hapa anaitwa Eliapenda Swaimol. Ni mwanafunzi wa Nanga High School, ni nasoma combination na HGK. Kipekee naweza nikamshukuru Mungu kuweza kunipa nafasi ya kusoma shule hii kwa sababu nimeweza kukutana na watu wengi sana ambao ni marafiki, wamenifundisha vitu vingi sana. Nikianzia na rafiki yangu kipenzi pale Simon Mbuga hapa. Amenipa shavu yani, amenipa shavu hapa yani. Kingine hapa naweza nikaongelea hapa shuleni ni kwamba ni shule ambayo imeweza kunijenga yani katika masuala ya dini, kwa sababu shule niliyotoka nilikuwa nimesoma shule ya nini? Shule ya dini. Kwa hiyo hapa nilipofika hapa nikaona kwamba Mungu bado hajaniacha. Kwa hiyo bado tunaweza nikasema kwamba ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimekuja kuonana na watu tofauti tofauti ambao wamenisaidia. Pia nisiweze kumsahau mwalimu wangu kipenzi, Mwalimu Saruni hapo Masai mwenyewe kama mimi hapa. Ananifunza tu mambo mengi mazuri sana.
Naitwa Romad Lenatus Komba. Ni mwanafunzi wa kidato cha sita, nasoma taasisi ya HGK, natokea Nanga Sekondari. Namshukuru Mungu kwa kufikia hadi siku ya leo. Naenda kuhitimu kidato cha sita. Ni jambo ambalo haliwezekani katika hali ya kawaida, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu amenifikisha hadi hapa. Basi na ninashukuru wazazi wangu pia kwa kunisaidia hadi kufika hapa. Niseme tu asante sana na Mungu awabariki sana walimu wangu walionisaidia.
Yo, it's your boy Asfari K Zombies, ndio tuko hapa Nanga tena mzee, tunaenda kumaliza kiskuli. Sasa wanangu mlioko nyumbani nyie mstadi hadi mzee, si hapa tunaenda kumaliza shule, na tukishamaliza shule hivi tunaingia kitaa. In short, shule imetusaidia sana, yani shule imetusave, imetuboost kimaisha, si unajua zile tunasoma pia. Tunachomshukuru Mungu kwamba tutafaulu. Tutafaulu, yani imani ipo division 1 kama kawaida. Wanangu wote wako kule bado hawajaingia hapa, lakini lazima watakuja eti. Kwa hiyo msijali jamani, si wanafunzi tunakuja mtaani mtupokee, ila kama leo siku yetu ya furaha hii mzee, tunatakiwa tusherekee sana mzee, kwa sababu mimi kama mimi in short sijawahi kufanya graduation kabisa yani. Kwa hiyo yani mzee, leo lazima tukinukishe, leo lazima tukiwashe.
Mambo, kwa majina naitwa Flora Manyama. Ni muhitimu wa Nanga Sekondari, nahitimu kidato cha sita. Namshukuru Mungu kwa hapa nilipofika mpaka leo. Bila yeye mimi sio kitu. Nawashukuru na wazazi wangu pia mpaka leo wamenisupport, mpaka leo niko hapa. Nawashukuru wana wadau na nini. Mungu atusimamie, tutafaulu vyema masomo yetu. Leo tunahitimu. Asante.
Kwa jina naitwa Kelvin Kiboyo, nimetokea Arusha kuja kusoma Nanga Sekondari. Namshukuru Mungu sana kwa kuwa nimefikia hatua hii ya kuhitimu. Mungu naomba anilinde, aniongezee nguvu niweze kufanya vizuri katika mtihani wangu. Pia naweza kuwapongeza wazazi wangu kwa kuweza kunipa support kufikia hatua hii. Pia bila kuwasahau walimu wangu na marafiki zangu wapendwa, bila kusahau Jeshua na wengine wengi. Pia natuma salamu zangu kwa wanachuga wote, nawapenda sana.
Naitwa Wekaza Baina, form 6 muhitimu. Nashukuru Mungu nimemaliza salama, kwa sababu kidogo niache shule, ila big up kwa mama yangu amenishauri. I love you mama.
Kwa majina anaitwa Honest Edmund, nasomea taasisi ya HKL Nanga Secondary School. Leo na furaha sana kwa sababu ni siku yangu ya muhimu katika maisha yangu. Ni sherehe yangu kumaliza kidato cha sita, na asante mama, baba kwa kunisapoti, nawapenda sana, nawapenda sana. Asante.
Kwa majina naitwa Halima Ali Mang'oka, ni mwanafunzi wa kidato cha sita combination HGK. First of all, napenda kutoa shukrani zangu kwa dhati kwa wazazi wangu, wametoa sapoti kubwa mpaka kufika hapa. Pia nawapenda marafiki zangu wote akiwemo Aileen, Grace, I love you.
Kwa majina naitwa Maro Kituti Mwita, nasoma Nanga Sekondari combination ya HGK. Kwanza kabisa napenda kuwashukuru wazazi wangu kwa kunilea na kwa kunifikisha hapo. Pia niwashukuru walimu wote kwa ushirikiano ambao wametoa pamoja na wanafunzi wenzangu. Nawapenda sana wazazi wangu, nawapenda sana. Asante.
Hello, naitwa Anet, taasisi ya HG. Nashukuru kwa siku ya leo namaliza form 6.
Zaidi ya yote namshukuru mama yangu kipenzi, nampenda sana, but I'm so sad kwa sababu hajaja, ila namshukuru sana, nampenda mama.
Kwa majina anaitwa Dismas Pascal Mtaki. Ni mwanafunzi wa HKL hapa Nanga. Mpaka nafika hapa sina mwingine wa kumshukuru tofauti na mamangu kipenzi Carolina, babangu Pasco, wajomba zangu wote na wengine wote walionisaidia kufika hapa. Of course nashukuru na furaha kuona nimefikia hapa na imani nitatimiza yote ambayo wameniagiza. Asanteni.
Kwa majina naitwa Riziki Hamisi Mbogo, nasoma HKL kidato cha sita. Namshukuru Mungu mpaka sasa hivi niko hapa. Also great thanks to my parents na I love them with my friends. Okay. Nawatakia wote mitihani mwema wanananga, nawapenda.
Kwa jina naitwa Alexander Elias Isaya, anasoma shule ya sekondari Nanga. First of all, namshukuru sana Mungu ameniwezesha katika level hii ya elimu, nasoma kwa bidii, ananitia nguvu. Cha pili, nawashukuru sana wazazi wangu kwa mchango ambao wanautoa, kiukweli hawajawahi kuniangusha hata siku moja. Kingine nawashukuru sana walimu wangu, wanaonyesha ushirikiano, wananishauri, wananiasa. Mwisho kabisa nawashukuru wanafunzi wote, tunashirikiana katika kusoma. Kiukweli hii graduation niko interested sana, niko happy kwa sababu ni graduation ambayo kidogo ina upekee sana katika level zangu zote za elimu. Asante sana.
Hello, mambo, nawapenda sana. Mimi naitwa Grace Goodluck, leo natokea kidato cha sita HGK. Leo ni siku ya mahafali yangu. Namshukuru Mungu aliyenilinda kuanzia siku ya mwanzo naingia Nanga mpaka sasa. Nawapenda sana walimu wangu, nawapenda sana wazazi wangu wamenisaidia mpaka muda huu. Nawapenda sana marafiki zangu Irene, Alima na wengineo. Asante.
Hello, my dear. My name is Mihayo Samueli. Let me take this opportunity to congratulate my teachers. First of all, I congratulate my teachers. Let me use Kiswahili language. Nawashukuru sana wazazi wangu kwa mchango wao, nimeweza kuhitimu kidato cha sita. Pia nawashukuru ndugu zangu wengine kama kaka zangu, nawashukuru pia kwa mchango wao mzuri, ameweza kuniwezesha mpaka naweza kufika hapa. Nawashukuru sana, nawapenda. Pia nawashukuru marafiki zangu kama Chazi, Julia, nawashukuru sana kwa mchango wao, kwa ushauri wao mzuri, wameweza kunishauri vizuri, tumesoma na ninawaahidi wazazi wangu nitafaulu mtihani unaokuja. Kila la heri.
Kwa majina naitwa Newsa Nestori, namshukuru Mungu kwa kwamba amenifikishia siku njema ya leo. Pia napenda kuwashukuru walimu wote ambao wameweza kunifundisha mpaka nimefikia mahali hapa, naenda kuhitimu kidato cha sita. Nawashukuru pia wazazi wangu, mjomba wangu Pasco, kaka yangu Victor na wengine wazazi wote waliokuwa wananiombea katika kuhitimisha hii form 6 na mpaka sasa hivi naenda kumaliza. Namshukuru sana Mungu na ninashukuru walimu wote ambao wamenipa ushirikiano. Nina imani kwamba nitaenda kufaulu vizuri katika huu mtihani wa kidato cha sita. Asanteni.
Hello guys, hello ladies, gentlemen. Yeah, in front of you ni Simon Kabula Mbuga, yeah, yule boy official. First kabisa napenda kusay thanks to all majority ambao wameweza kuhudhuria katika graduation ya siku ya leo, graduation ya form 6 HGK, HKL, HG, bila kuwasahau CBG. Yeah, I'm so proud kumaliza form 6 but bado sijamaliza, tarehe 9 tutafanya maajabu kwao. Yeah, nawakaribisheni sana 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 tena sana hapa Nanga Sekondari. Ya. When you look, mazingira yetu yanapendeza sana, yanapendeza, so sweet. So nawakaribisha sana sana tena sana. I see my lovely mom, I see my friends, I see all all all. Namuona mama yangu pale, Mama Esther, ya anapendeza sana. Naona ndugu zangu wote wote wameweza kufika Nanga Sekondari, bila kumsahau kijana mmoja anaitwa Titus T-boy, T-boy, wewe ni mnyama sana, nakushukuru sana. Bila kumsahau kijana wangu Pendaeli Eliapenda, kijana mmoja wa Kimasai. I love you so that guy.
Kwa majina anaitwa Joshua Pasco, mwanafunzi wa taasisi ya HKL. Sasa ni graduation ya kumaliza kidato cha sita. Namshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kunifikisha katika Siku ya leo nimefurahi sana kwa kuwa wazazi wangu wameweza kufika, hawajanitupa mkono, wameniunga mkono, wameweza kufika katika sherehe yangu, hatimaye tumemaliza na hatimaye wameweza kufikisha kurudi nyumbani. Hivyo ambao hawajafika, tunashauri tuwe tunafika, tunaangalia wengine mazingira kama haya, tuna change the location.
Ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa brother zangu wamekuja hapa kunipa company, washikaji zangu, dada zangu na wenzangu ambao nasoma nao. Shukrani za dhati ziende kwa James Madinda, ziende kwa Gibsoni, Tito, Kibwana, Teo, bila kumsahau Event. Nawashukuru sana kwa sababu hawa ni wanangu wote tunasoma nao darasa moja. Lakini pia bila kumsahau mwanangu Charles anasoma taasisi ya GK pale. Ni mwanangu sana, ametokea Kahama. Pia nimetokea Kahama. Lakini pia ningependa kutoa shukrani za dhati kwa mwalimu wangu wa darasa anaitwa Mwalimu Temba, amenipa malezi mazuri, of course siwezi laumu. Pia ni mwalimu wangu wa kemia, anafanya vizuri, anatufundisha vizuri, tunajitahidi, tunafanya kadri ya uwezo, mambo mengi tunashikilia naye. Lakini pia ningependa kumshukuru makamu mkuu wa shule Mwalimu Safari kwa ushirikiano alioonyesha tangia tunafika form 5. Amenipokea yeye siku ya kwanza na ripoti hapa ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 8. Nimeripoti hapa akanipokea. Basi napenda kutoa shukrani zangu za dhati. Asanteni sana.
Kwa majina anaitwa Gibson Gilbert Gabriel, ni mwanafunzi wa kidato cha 6 CBG. Kwanza kabisa ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyewezesha kufika siku ya leo nikiwa mzima afya, kwani wengi wanatamani kufika siku ya leo, lakini kwa sababu mbalimbali ambazo zipo nje ya uwezo wao hawajafanikisha kufika hii siku ya leo. Pia ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru baba yangu, mama yangu na ndugu zangu pia, akiwemo dada yangu Jennifer, Godson na wale wote waliofanikisha sherehe yangu kuwa nzuri, nawashukuru sana. Pia bila kuwasahau marafiki zangu walionipa support akiwemo James, Asfali na wengine, nawashukuruni sana, bila kusahau mama yangu mpenzi, nakupenda sana. Asanteni.